أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سيما: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala aamrisha uadilifu na ihsani, kufanya wema, wa itai dhil qurba, na kuwasaidia jamaa wa karibu, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakataza kutokana na uchafu na uovu na dhulma. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala akupeni mauidha ili mupate kukumbuka. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi tujipambe na akhlaqi mzuri na tujiweke mbali na akhlaqi ambazo kwamba ni chafu na akhlaqi ambazo kwamba ni zenye kusemangwa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatizami sura zenu na mali yenu, kwa kuwa una mali nyingi au ni mzuri wa kimaumbile, basi hilo Allah subhanahu wa ta'ala halitizami. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anachokitizama ni mioyo yetu na amali zetu, kwa sababu moyo ukitengenea ndio kiwiliwili chote hutengenea. Na katika amali ambazo kwamba Muislamu afaa kujipamba nazo ni husnul khuluq. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala na umwogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya ovu basi fuatiliza na kufanya jema, kwani lile jema litafuta lile ovu. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, utangamane na wao kwa husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema, ibadallah, ni sababu ya kukamilisha imani ya mja. Waliokuwa na tabia njema basi imani yao huwa kamili. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akmalul mu'minina imanan, wakamilifu katika imani katika waumini, ahsanuhum khuluqa, ni wale ambao kwamba watajipamba na tabia njema na tabia mzuri.
Na tabia mzuri kama hizi, akhlaq ambazo kwamba ni za mitume na zimeelekezwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kufanya mizani ya mja kuwa nzito kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min shay'in athqalu fil mizan, hakuna chochote ambacho kwamba kitakuwa kizito kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mizani, min husni alkhuluq, kuliko tabia njema. Bali tabia njema ni sababu ya kumwingiza mja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na jambo ambalo kwamba litawaingiza watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال صلى الله عليه وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na amali ambayo kwamba itawaingiza watu sana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taqwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na taqwa ni kuweka kizuizi baina yako na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na kujipamba na tabia mzuri. Ibadallah, tujipambe na tabia ambazo kwamba ni tabia mzuri na tujiweke mbali na tabia ambazo kwamba zenye kusemangwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.